Kutana kwenye chaneli yako pendwa kabisa kutuzungumze mambo ya kimichezo. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB, na wakati huu tunazungumza kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo asubuhi tumeshuhudia wananchi wakipata supu ya kibingwa. Jana walikabidhiwa taji lao la 30, lakini ubingwa wao 2023 2024. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi leo ni kumwona mjumbe wa bodi ya Young Africans ALEX NGAI akigawa hiyo supu. Watu wakajiuliza mbona watu wako wengi sana, Ngai kwa nini ushike kijiko wewe? Tuzungumza naye atuambie yeye nini alikimaanisha. Ngai, heshima yako kaka.
Fresh mambo?
Namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Alhamdulillah.
Bwana, hongereni, naona jambo limetimia, watu walikuwa wengi lakini hakuna ambaye ameondoka hapa. Watu wamerudia mpaka mara saba saba.
Ya, kwa sababu unajua hii ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo sometimes ni kwamba inavyopata kile kidogo basi inatakiwa irejeshe kwa wananchi. Sometimes huwaga tunapita kwenye vituo vya watoto yatima, watu wa sio wanaohitaji, ambao wana uhitaji wa mahitaji, kwa huwaga tunagawa. Na mwisho wa siku jana tumekabidhiwa ubingwa, leo tukasema tuwaite wananchi wenzetu, watu wa hali ya chini wenzetu, walalahoi wenzetu, tugawane nao kile kidogo ambacho kimepatikana wapate burudani. Tukimaliza hapo tumegawa supu, tukimaliza hapo watu waingie barabarani kupiga paredi la maana kabisa kwa ajili ya klabu ya wananchi.
Ngai, kuna ugumu kiasi gani kuandaa tukio kubwa kama hili? Kwa sababu ujue wananchi ni wengi, lakini mna uthubutu, mnasema hili tunalifanya na kweli linafanyika na hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachokosekana. Watu mpaka sasa hivi wanarudia pale.
Ni ujasiri tu na uthubutu ambao ni kwamba tunakuwa tunao, kwa sababu ukizingatia klabu hii ina wapenzi, wanachama na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo tunajaribu tu kuthubutu kwa kile ambacho tutakuwa tumefikia, kwa uwezo ule ambao tutakuwa tumeufikia, basi inakuwa imeishia hapo, kwa sababu huwezi kuwaridhisha watu wote. Hii klabu Tanzania population ya watu tupo karibia watu milioni 64, lakini ninaweza kukuambia kabisa zaidi ya watu milioni 50 ni wapenzi na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo huwezi kuwamaliza wote kwa ajili ya kugawa hizo riziki kidogo unazozitoa, lakini kwa wale wanaopata basi wakisema alhamdulillah, sisi naamini kwenye klabu yetu kuna kitu ambacho tunakuwa tunakipata.
Moja ya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi wewe ni kusimama pale kushika kijiko, kugawa supu. Watu kama nyinyi, Ashakum Soma Tusi, tunaamini mna watu wengi nyuma, watoto wa mjini wanasema machawa ambao waongeza kusimama pale na kuanza kuigawa ile supu. Ngai, kwa nini yani ukubali mtu wa hadhi, mtu unafahamika, mtu wa watu, mtu mkubwa, umekubali kushika supu wakati watu wengi wanaweza kusimama pale na kugawa?
Cha kwanza mimi ni mtoto Uswahilini, ukiacha tu nani kofia yangu ambayo ninayo kwamba ni mjumbe wa bodi ya Yanga, lakini mimi ni mtoto Uswahilini, mimi nimezaliwa Uswahilini. Mimi nimezaliwa Lugalo hospitali pale. Umeona bwana, mimi nimeishi baada kutoka Lugalo hospitali nimerudishwa Kinondoni Moscow. Umeona, kwa hiyo mimi Mswahili kweli kweli, yani sio mtu wa kubahatisha bahatisha. Alafu vile vile mimi nadhani ndio mjumbe pekee ambaye ni kwamba nimetoka kwenye crew ile ya watu wa chini kabisa ambao tangu nimeanza nao kuanzia oya oya tunashangilia, nikaanza kusapoti kusafirisha mashabiki wenzangu, baada kidogo kuanza kupata riziki niliwasaidia kwenye makosta si nini, watu wanasafiri kwenda kila sehemu kwenye nchi kwa ajili ya kwenda kuiangalia Yanga. Kwa baada ya hapo tena na mimi nikaanza kusafiri na timu mpaka naenda nchi za nje kuifuatilia timu. Kwa hiyo kwangu mimi sio ajabu, na haya ndio maisha yetu ya Kiswahili kila siku. Kuna misiba mitaani, kuna sherehe, kuna nini. Kwa hiyo hii swala kukaa na kugawa chakula kwa watu, sisi tumeshaizoea hiyo kitu.
Watu wengine wanaamini bwana, wakishafika level kama za kwako ni kama kujishushia brandi, wanaona kama jau hivi kwa watu watoto wa Uswahilini wanasema hivyo. Kwako wewe ulikuwa unajisikiaje?
Mimi kwangu haiko hivyo. Mimi kwangu haiko hivyo kwa sababu mimi ninachofanya, mimi naishi na watu wa aina zote. Kuna watu ambao klasi fulani wale wa juu wanakaa nao vizuri na tunafanya mipango yetu ya maisha, biashara na nini, mambo yanaenda. Kuna watu wa klasi ya katikati tunapiga mishe zetu za hapa na pale za kuungaunga fresh, na hao wengine wa chini ambao ndio wengi zaidi wanaonifuata nyuma yangu, hao ndio huwa nawaburuza wote na kaa nao pamoja. Nadhani mfano halisi wewe mwenyewe umeuona kwenye foleni ile, kila mtu anaita, aiti mjumbe anaita Ngai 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 Ngai. Kwa hiyo ni moja kati ya maisha yetu ambayo tumetokea huko huko Swahilini. Kwa hiyo mimi siwezi kusahau kule nilikotokea.
Tumalizie malizie shughuli yenyewe vipi leo? Inaenda unatuhakikishia kweli jambo lipo la moto moto?
Nadhani unaona mwenyewe saa hizi ni saa ngapi? Saa hizi ni saa 4:45 asubuhi, lakini unaona hicho kijiji ambacho kipo huko barabarani, wakati tunakuja tayari watu wameshajipanga kwa ajili ya kuisupport klabu yao. Kwa hiyo naamini ni kwamba jambo litapokewa vizuri na wananchi na litafana, na inshallah hii unayoiona hapa Tunaenda kutetea tena msimu ujao ubingwa huu wa nchi hii.
Na Zanzibar tunaenda kuchukua tena.
Haina tatizo kabisa, ni jambo ambalo kwanza tunashukuru Mungu mechi kuhamishwa kutoka Babati kupelekwa New Amani, kwa sababu Amani pitch nzuri ya kuchezea, na nadhani unaijua Young African ina kikosi bora na wachezaji ambao wana uwezo wa kutandaza mpira vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunahofia kidogo labda uwanja kule ungeweza kutusumbua, lakini madam tumepelekwa Amani na hatujacheza pale. Kwa hiyo tunaenda kumpa zawadi Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi. Tunaenda kumpa zawadi yake, tutampa soka la maana, burudani ya nguvu na kombe tutabeba.
Asante na kila la heri.
Ubarikiwe.